Hello everyone, welcome to my channel Cook with Zeddy. Leo tunapika supageti za sausage. Supageti za sausage kama unavyoona, tuna onion, tuna green pepper, tuna carrot, tuna tomato, tuna lemon, tuna garlic, tuna dania na tuna Royco kwa ajili ya kuongeza taste ya sauce yetu na tomato paste. Thanks for watching. Thanks for watching my channel. Keep subscribing, like and share. Bado tunaendelea, tunaonyesha namna ya kuziboil sausage hizi, sausage na hizi makaroni na supageti zetu. Mtaona kwa mwanzo mpaka mwisho wa channel hii. Keep watching. Don't forget to subscribe my channel guys. Subscribe, like and share. Keep watching. Okay, first step unabandika maji, unaacha ya boil, unaweka mafuta kiasi, alafu unatia na chumvi, unatia chumvi 1.5 spoon, vijiko vidogo, sio vikubwa sana. Hapo maji yamesha boil, sasa tunazitia sausage zetu kama unavyoziona. Tunazitia kwenye boiling water ile ambayo tumeweka na mafuta. Unaona? Lazima maji ya boil, alafu yatie mafuta, uweke na chumvi, kisha ndo unatia sausage zako ambazo ziko na spaghetti. Ndio hivyo, unaona maji yana boil. Hizo ndio sausage zetu na spaghetti zetu. Aha. Endelea kutia. Ndio. Okay. Kama mnavyoziona sasa hivi zina boil, sausage zina boil na haya maji na spaghetti zetu zina boil kwa muda, unaacha muda like 15 minutes. 15 minutes hapo zinakuwa tayari, alafu utatuona tutazitoa hapo, tutazituja maji, kisha tutaonesha namna ya kuendelea na upishi huno. Kama unavyoziona tunazikoroga, na kukorogwa kwake hazitaki kukorogwa na nguvu. Unazikoroga polepole polepole, usiziachilie mkono, lakini usizikoroge pia na nguvu. Na huku tunasubiria zizidi kulainika ili tupate kuzimwaga maji. Hivyo ndio namna ya kuzimwaga maji kama unavyoziona tayari spaghetti zetu zimekwisha jimwaga maji. Tunaacha maji yote yamwagike, yani maji yote yashuke chini yajituje kwenye dude letu hili kama unavyoliona. Tunaendelea na upishi. Unatia mafuta kwenye sufuria. Tunaendelea na upishi wetu wa spaghetti za sausage. Unatia mafuta kwenye sufuria kama unavyoona, tushatia mafuta kwenye sufuria. Unaacha mafuta yapate kwa muda, kisha unaacha mafuta yapate kwa muda, kisha unatia onion. Ya, tunatia onion. Mafuta yasiwe mengi kwa sababu mafuta ya kwanza tumetumia kwenye kuchemshia sausage zetu, alafu tukazistrain water kama mlivyoziona. Na sasa hivi ndio tunakanga vitunguu mpaka viwe golden brown. Vitunguu viwe golden brown, ndio hivyo vitunguu tumeshaviweka viwe golden brown. Okay, vitunguu vyetu vimeshakuwa golden brown. Sasa tunatia garlic, thomo kwa Kiswahili thomo. Tunaweka garlic, tunakoroga, tunakoroga, tunachanganya uchanganyike, zichanganyike vitunguu, garlic na onion. Zinasaidia kuleta taste nzuri na harufu nzuri kwa chakula. Okay, sasa tunatia tomato. Yeah, tomato hizo. Tunatia tomato. Sisi tunapenda kukata tomato zetu into cube ili zisipate kusimama simama, lakini it depends na wewe mwenyewe unapendelea tomato zako kuzikata vipi.
Kama unavyoona zimechanganyikana na tomato na vitunguu, onion na garlic na tomato. Bado tunaendelea na upishi yetu haya ya leo. Tukitia tomato, sasa tunatia carrot ili zipate kuivia na tomato na ziivie na tomato na mvuke wa tomato. Ndio tumetia carrot kabisa, kama mnavyoona tumeweka carrot hapo kwenye rosti letu hili la spaghetti. Tunakoroga, tutalifunika kwa muda tu. Okay, sasa hivi tunatia na green pepper, pilipili boga Kiswahili, tunatia katika mchanganyiko wetu hunu wa rosti. Ndio hizo tunazitia huku, tunaziacha zinaiva na mvuke wa tomato na vitunguu saumu na garlic na onion na mafuta kiasi. Unaona mapishi yetu ya leo, mafuta yetu kidogo yamekuwa chini ya mafuta, yasitakiwe yawe mingi. Kuna wengine hawapendi mafuta mengi, kama sisi hatupendi mafuta mengi, ndio manake tunapika rosti letu na mafuta kidogo. Tunaendelea. Kabla hatujasahau, kwenye chakula lazima kiwe na testi ya chumvi, inaleta ladha ya chakula. Tunatia chumvi, usisahau chumvi ni muhimu kwenye kiungo ya chakula. Vijiko kimoja kinatosha ama kimoja na nusu. Kama kimoja na nusu, it depends na wewe mwenyewe na chakula chako unachokipika. Lakini sisi tunapendelea chumvi isizidi kwenye chakula, ikizidi kwenye chakula inakosesha utamu wa chakula, yani inaharibu kila kitu. So ukipika chakula chako hakikisha unaenda sawa sawa na mipangilio, sawa sawa na ingredients zote. Tunatia dawa ya pilau, tunatia dawa ya pilau kijiko kimoja. Kama unavyoona mchanganyiko wetu huo, sasa hivi tunatia tomato ya mkebe, tomato ya paste, tunaweka tomato paste, tunaichanganya. Tomato paste utii nyingi, unatia kiasi size ya kile kitu ambacho unafanya. Unatia na cubes kwa kuongeza ladha na testi kwenye chakula chako. Hizo ni cubes, tumetia cubes tatu kwa sababu tunapenda, sorry, cubes 4 kwa sababu tunapenda taste ya Royco cubes kisisi, lakini mwingine akiweka chumvi pia ni sawa. Okay, sasa hivi tunatia spaghetti zetu zenye ambazo tumeziunganisha na sausage kwa pamoja kwenye roast letu hili. Tunalichanganya kama unavyoziona, tunazichanganya. Tunazichanganya. Tunazikoroga zichanganyike, uchanganyike mchanganyiko wote. Unaziona sausage zetu na spaghetti zetu zinavyokuwa zinapendeza. Kama unavyoona spaghetti zetu zimekwisha kuchanganyika. Tunatia dania kwenye ingredients zetu hizo. Dania muhimu utie ili kuongeza taste ya chakula na ladha nzuri ya chakula kwenye spaghetti zetu hizi za sausage. Zina rangi ya kuvutia kama ulivyoona, zinavutia, zinapendeza, zimekaa nzuri, yummy, na ni upishi ambao hauna ugumu, una wepesi, kuzipika ni rahisi, hazisumbui. Una boil maji yako, unatia spaghetti zako ulizozidunga dunga na sausage. After hapo una strain water, una strain spaghetti zako zishuke maji mpaka ziwe dry, alafu unakaanga vitunguu, unatia tomato, unatia carrot, unatia pilipili boga.
Unatia pilipili boga, unatia chumvi, unatia Royco yako. Dania inakuwa the last, kwa mwisho kabisa ndo unatia dania. Nadhani sasa hivi makorona, supageti zetu ziko tayari kama unavyoziona. It's ready to be served. Nitaonyesha namna tutakavyo serve supageti zetu. Hapa ndio mwisho wa mapishi yetu ya leo na chakula chetu kiko mezani kwa kuliwa. Asanteni kwa kuwatch channel yangu. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you.